Dossa, uko vizuri?
Niko poa, namshukuru Mungu, lakini pia nawashukuru wanahabari. Siku nyingine tena tumekutana.
Mambo yako yanakwenda?
Alhamdulillah ala kulli hali, kila kitu kiko sawa kwangu. Sijajua kwenu.
Na uko na furaha vizuri kabisa?
Furaha niko nayo, furaha niko nayo kubwa. Na moja ya furaha niliyokuwa nayo ni kocha kufukuzwa.
Ndio furaha yako kubwa hiyo.
Ya, lazima nikiri wazi, nina furaha sana.
Ulikuwa unaitamani siku hiyo ifike.
Nimeomba, nimelia, baada ya kufika nimeshukuru sana. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuzungumza na nyie wanahabari, kumpongeza sana Engineer Hersi. Tunafahamu yeye ndo alikuwa na mamlaka kufanya hivyo. Tunafahamu alichelewa kufanya hivyo. Lakini yaliyopita si ndwele. Kubwa zaidi tumeshukuru kwa namna moja ama nyingine kwa kusikia kocha ameondoshwa kazi.
Lakini wengi wanadai kwamba tatizo sio kocha, tatizo ni timu kwa ujumla. Lakini wewe umekuwa tofauti sana, unafurahia kocha kuondoshwa, lakini timu bado inakuwa ipo chini sana.
Wana Yanga wote wamefurahi. Wanachama wote wa Yanga wamefurahi. Lakini na wadau wa mpira mbalimbali wamefurahi. Ndugu zangu wanahabari, klabu yetu mara kwa mara nasema ina miaka 90. Klabu yetu sio klabu ya kuleta kocha kwa ajili ya kuja kuitengeneza timu. Klabu yetu ni klabu ambayo siku, mwaka, kila msimu tunatamani mafanikio. Tunataka mafanikio. Huwezi ukatuletea kocha alafu ukatuambia lazima tumpe muda. Hatuwezi tukawa na kocha alafu tukasema tumpe muda huku jahazi linazama. Ametufikisha sehemu mbaya. Ametufikisha sehemu ambayo leo watu waliokuwa na hali ya kimaiti wamefufuka.
Unamaanisha nini?
Leo wagonjwa wamefufuka. Na hii yote ni kwa sababu ya Romain Folz
Kuondoka Young Africans?
kuwepo. Sisi tulikuwa sio kutoa suluhu na Mbeya City kwa namna ya kikosi tulichokuwa nacho. Sisi tulikuwa sio kufungwa na Silver. Tuna miaka zaidi ya 30 hatujai kufungwa na timu kutokea Malawi. Hii ni mara ya kwanza. Silver hatukufunga sisi kwa kubahatisha. Hatukufunga sisi kwa bahati mbaya. Wametufunga kwa sababu performance yetu ni mbovu. Walitufunga kwa sababu tulikuwa na mwalimu asiyestahiki. Na ndio maana tukafungwa.
Lakini si msaidizi alikuwepo ambaye alikuwa anaongeza nguvu?
Nimesema baba mdogo sio baba mbele ya baba.
Wengine hawataelewa hii maana yako, unamaanisha nini?
Baba mdogo hawi baba akiwa baba mwenyewe yupo. Wala baba mdogo halaumiwi ikiwa baba mwenyewe yupo. Romain Folz alitukosea. Leo tumesahau kiwango bora cha Pacome Zouzoua. Leo tumesahau kiwango cha Max Nzengeli.
Sababu ni yeye.
Sababu ni kocha.
Kwani kocha anacheza ama wachezaji ndio wanacheza?
Kocha ndio mwenye kutengeneza timu. Kocha ndio mwenye kupanga timu.
Anamtengenezaje Pacome, Max na watu wengine?
Dunia nzima memo. Mhanga wa kwanza anakuwa ni mwalimu. Usimtetee wakati sisi wananchi tunaumia na yale matokeo tuliyopata.
Umeanza kuamini kama Romain Folz sio kocha mzuri kwenye mechi gani au kwa muda gani?
Mechi ya Simba, mechi ya Simba. Mechi ya Simba
Ilikuwa bado mapema lakini.
haikuwa mapema. Waswahili wanasema nyota njema huonekana alfajiri. Nyota ile mimi niliiona mechi ya Simba. Ndani miaka ambayo GSM na engineer wamekuja kwenye timu yetu, hakuna mwaka ambao tulicheza na Simba, Simba akatutawala.
Ila ndio ile kwenye ngao ya jamii mlitawaliwa.
Ndio mara ya kwanza tulitawaliwa kila eneo. Tulichezewa na Simba kila eneo.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni bahati tu.
Naweza nikasema hivyo. Na ndio mechi iliyozua sitomfahamu nyingi baada ya firimbi dakika 90. Na ni mechi ambayo kama ingelikuwa Kibu Denis ameamka vizuri kama alivyoamka jana, Simba angeandika historia kwenye ile mechi. Football ni mchezo unaohitaji macho mawili. Wenye macho mawili waliona ile mechi ya Yanga dhidi ya Simba ya Ngao. Kocha huyu tumempeleka mpaka siku ya Mbeya, ilikuwa ni bonus tu kwake.
Ilitakiwa muondoshe kabla ya hapo.
Mapema sana.
Sasa lakini bado unaamini kwenye usajili ambao umefanyika kwenye timu yako?
Hatukufanya makosa kwenye usajili.
Uko vizuri?
Wachezaji wote tulioleta wana experience ya mashindano makubwa. Wachezaji wote tulioleta ni bora kwenye mashindano makubwa. Tumeleta Zimbwe, ubora wake unajulikana, mchango wake unajulikana. Dumbia uwezo wake unaonekana, kipaji chake kinajulikana, si ndio? Lakini angalia tunavyocheza.
Inakatisha tamaa kwa namna ambavyo performance unaiona kwa upande wako.
Mimi mema unikwambie, kuna mechi kama mbili za Yanga, wakati naziangalia nilijipigisha simu
Ukajipigisha simu.
ili nitoke kwenye lile banda nipate cha kwenda kuzungumza huko mbele ya safari.
Mechi gani?
Mechi dhidi ya Mbeya City,
Ukajipigisha.
simu nimejipigisha kabisa. Mechi dhidi ya Pamba nimejipigisha simu.
Na ndio tabia yako Dossa, wanasema watu kujipigisha simu ukiona mambo ni magumu.
Lazima, kwa sababu kwenye mabanda umiza, wakishaona kwamba umezidiwa unataka kutoka na kuambia mpira mpaka uishe. Sasa at least ukiwa umeweka simu sikioni watakuonea haya, watakupisha ongea na simu afu unarudi.
Kumbe ndio safari.
Kumbe ndio safari.
Lakini Dossa, kwa namna ambavyo mmepata matokeo yale kule ugenini, unaamini kwenye dimba la Benjamin Mkapa pengine mnaweza mkafanya lolote, au unaona safari ya Young Africans kwenye michuano hii ya klabu bingwa kwamba ndio mwisho, ama itakuwa yani hamwezi kwenda mbele zaidi?
Tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora, ile mechi bado haijaisha. Tuna uongozi bora, tuna wachezaji bora, ile mechi bado haijaisha. Jambo la kuzingatia na jambo la kuzungumza na nyie ni kuwaambia viongozi wa klabu ya Yanga, ni kuwaambia wachezaji wa klabu ya Yanga, ni kuwaambia mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, tunahitaji umoja,
Na wewe tena
tunahitaji nguvu moja.
slogan ya mnyama inakuja kwa wananchi.
Wewe ndio unasema slogan ya mnyama.
Si wanasema nguvu moja.
Sisi tuliosoma historia tunajua ili ushinde vita lazima uwe na unite.
Lakini si mmesema shida ilikuwa ni kocha tu, mmoja upo.
Nimesema hivi, ili ushinde vita lazima uwe na unite. Ndio tunauhitaji hivi sasa.
Ndio.
Kama tukiukosa huu
Mmekwisha.
tumepotea.
Na makundi huenda msiyaone
Na tuna bahati mbaya sana tukicheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
tena.
Mara ya mwisho wakati tunacheza kwenye mechi ya maamuzi tumecheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Kapoteza.
Hapa nazungumzia msimu uliomalizika, yani msimu uliopita. Tulihitajika kutumia dakika 90 kupata goli moja. Tulishindwa. Licha ya kupoteza makundi tu, lakini klabu ilishindwa kuvuna 2 bilioni na pointi zake ndani ya dakika 90. Na ndio maana nikasema na wanahabari kutupelekea salamu zetu kwa viongozi, wachezaji na wanachama, tushikamane, tuungane. Itakuwa ni fedhea kwetu kutolewa, itakuwa ni aibu kwetu kutolewa. Fikirisha akili. Simba ameshavuka hatua ya makundi tayari.
Kavuka.
Kashavuka.
Hajamaliza mchezo wa mechi ya pili lakini.
Kashavuka. Trust me, kashavuka. Sisi tunatolewa.
Itakuwaje?
Wewe utafanya kazi vipi? Tutaishije?
Unafikiria kuishi?
Kuishi ni jambo la msingi sana unajua. Kwa sababu amani sio vita. Amani hata ile kukosa uhuru wa kukaa nje, kukaa na wenzako pia ni kukosa amani. Hivi unadhani sisi tukitolewa tutakuwa tuna amani?
Mnyama yupo makundi, wananchi mnasubiri mechi za ligi.
Mnyama yuko makundi. Mashabiki wenyewe ni hawa kina Kisugu. Akakaa kidogo kajirikodi na familia yake anakula ugali na kachumbari na nyimbo ya Kizaramu.
Unaishije Dossa?
Mungu atusaidie tuvuke.
Lakini imani yako kubwa kama mtavuka.
Imani yangu kubwa tutavuka, na ndio maana nikasema tuna kazi sisi kama mashabiki. Tuna kazi sisi kama wanachama kuwapa sapoti viongozi, kuwapa sapoti wachezaji. Tunacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa, panahitajika watu 60,000 pale. Memo, umefanya kazi muda mrefu na una database ya mashabiki wengi kwenda uwanjani wa timu gani? Sisi Yanga tuna tabia ya kusuasua.
Na ukilinganisha mmefungwa. Mnahitaji matokeo
Nalisema hili, najua ni chungu. Najua ni chungu. Lakini lazima tuseme tuna tabia za kusuasua,
hususa.
kususa. Tunawaomba sana mashabiki wetu siku ya Jumamosi tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tunakwenda kuwashangilia wachezaji wetu, kwa sababu wachezaji wanapoingia pale wakituona sisi tuko pale 60,000, wachezaji deni litakuwa limebaki kwao. Kweli sio kweli? Lawama itakuwa la nani? Umoja wetu kama mashabiki, kama wanachama itakuwa tumeuonyesha. Sasa wewe kaa huko makumbusho useme Dossa mamluki.
Dossa mnyama ameshinda 3 jana.
Sasa wewe kaa huko makumbusho useme Dossa hana kadi ya wanachama, alafu uone matokeo yake ni nini.
Utakuja mtafutane.
Hapata kalika.
Mnyama mwenzenu kashinda. Pila kubwa limepigwa jana, pila la meneja. Umelishuhudia bila shaka.
Haya ni kweli nimelishuhudia. Nimelishuhudia.
Pila balaa, pila la ugenini na magoli 3.
Nimelishuhudia. Nimelishuhudia.
Unaonaje Dossa sasa kwa sasa hivi pengine mkakutana nao na nyie mlivyo hivi sasa hivi?
Kimataifa.
Hata kama kwenye ligi.
Tukutana nao yani hawa Simba unamaanisha. Unajua ukizungumzia Simba Sports Club, mimi huwa naizungumzia Simba kwenye engo mbili ama kwenye matabaka mawili. Tabaka la kwanza kwenye mashindano ya ndani, tabaka la pili kwenye mashindano ya kimataifa. Tabaka la ndani, sisi tuna mamlaka ya kumfunga Simba tunavyotaka. Lakini unapokuja kwenye tabaka la kimataifa kwa Simba, Simba anabadilika. Simba anakuwa mtu mwingine. Simba inakuwa timu ya ajabu. Memo, mimi sio mzungumzaji wa Simba, ila ninachotaka kusema kidogo ni kwa kupongeza watani zetu kwa kutuwakilisha vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Sasa kuna haja labda ya uongozi wa Young Africans ama mashabiki wa Young Africans kuwatafuta Simba sasa kuweza kuchukua notes kile ambacho wanachokifanya kwenye michuano ya kimataifa ili kufanya kile ambacho wao wameanza kukifanya.
Simba na mipango yao na sisi tuna mipango yetu, lakini unapokuja kwenye engo ya kimafanikio, hususan engo za kimataifa, Simba anakuwa ni mfano wa kuigwa. Unapokuja kwenye mafanikio ya CAF, Simba anakuwa ni timu ya mfano. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba na sisi tuwaige Simba, no, ila lazima tukubali anachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Lazima tumuunge mkono anachokifanya Simba kwenye mashindano ya kimataifa. Ndio maana nikasema, na mtanange unisikie vizuri, Mimi ningelikuwa nina mamlaka kwenye nchi,
Dosa huyo.
ningelikuwa nina nafasi kwenye nchi, hususan kwenye idara ya michezo, mimi ningeamrisha wadau wote wa mpira kwenye mashindano ya kimataifa tuwasupport Simba,
Wanatoa somo kwenu.
sio kwetu. Leo ukitaka kuyajua mafanikio ya Azam, atakwambia na yeye anawishi kuingia group stage. Singida naye anawishi kuingia group stage. Swali langu dogo kwenu wanahabari, ni klabu gani kutoka Tanzania inaongoza kucheza group stage?
Simba.
Ni Simba. Hapo nimewapililia moto au ni uhalisia?
Uhalisia.
Memo najua furahishwi kwa sababu Memo mimi timu yake naijua.
Baba tusikie. Bana Dosa, kitu gani kipi ambacho umekiona kwa meneja Dimitar Pantev?
Nilisema juzi, inawezekana ikawa timu sio bora, inawezekana ikawa timu haina wachezaji bora, lakini timu inapofikia kwenye hali ya kubadilisha mwalimu, kuna kitu kinaitwa hamasa. Nilisema juzi, sitaki kusema kwamba Simba imecheza kwa hamasa, ila naamini Simba mchezo wa jana walikuwa na kitu kipya. Jana nimeona pure quality ya Nabii Kamara. Jana nimeona pure quality tena ya Morris.
Morris Abraham.
Nimeona jana
Yule kijana anajua eh?
mechi, kipindi cha kwanza mchezo ulikuwa ni mpapate mpapate tu, na nilikuwa naudhika kweli kwa sababu nikiangalia kwenye benchi kule kuna Morris yupo, lakini baada ya kuingia mwalimu akafanya sabu za maana kabisa, akamwambia Yusuf Kagoma nenda kacheze namba yako, alafu Nabii Kamara pande juu, Morris naye panda juu, timu inabadilika kubadilika. Dakika 10 magoli mawili. Bravo kwa Simba.
Kwa hilo nawapongeza Dosa.
Wakifanya vizuri nitawapongeza, na ndio maana jana nimewapongeza, na ukitaka niwapongeze kwako pia nawapongeza sana Simba.
Yule kijana unamuona wapi kwanza?
Yupi?
Morris Abraham.
Morris kabla ya kucheza mpira Tanzania, wazazi wake waliwekeza nguvu kubwa sana kijana wao acheze nje ya nchi. Na Morris mpira wake sio kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Unajua kuna nyakati Mungu hakupi unachohitaji, Mungu anakupa unachostahili.
Hebu weka sawa hapo. Hakustahili kucheza Tanzania.
Yeah.
Kwa level ya quality yake na maana.
Ni mchezaji bora, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kwa umri wake kama Tanzania tunaamua kuwekeza nguvu kwenye sekta ya michezo, tunaweza tukamtafuta.